Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tunapoadhimisha leo maadhimisho haya mawili, siku ya kujitolea duniani na wiki ya msaada wa kisheria, serikali kwa dhamira njema kabisa inatekeleza mikataba mbalimbali ya kimataifa na malengo ya kidunia, na ndiyo yametoa fursa kufanya shughuli hizi zikiwemo za kujitolea na haya maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria. Kipekee serikali yetu katika eneo la msaada wa kisheria imeweza kupitisha sheria ya msaada wa kisheria, lakini kubwa ni kutuwezesha sisi kuwa na wasaidizi wa kisheria ngazi ya kata. Changamoto kubwa iliyokuwa inawakabili Watanzania, mgeni rasmi, kwanza ni kumudu gharama za kisheria, sio tu kifedha, lakini hata kilugha. Lugha ya kisheria iko Kiingereza, lakini uwepo wa mawakili ni wachache sana. Wananchi wa kawaida wanapokuwa na migogoro ya ndoa, ya ukatili, migogoro ya ardhi, sio rahisi kuweza kumudu. Kwa hiyo kipekee nipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha upatikanaji wa wasaidizi wa kisheria ambao sasa nchi nzima wako kila kata, lakini usajili wa asasi za kisheria na watoa msaada wa kisheria tukiwemo sisi. Lakini kingine ni wapongeze wenzetu wa Umoja wa Mataifa kupitia taasisi zao 23 tunapoadhimisha leo siku ya kujitolea. Dhana ya kujitolea kwa Watanzania ni sehemu ya uzalendo, lakini bado inakabiliwa na changamoto. Kwa hiyo nitoe wito kwa kila Mtanzania kwamba ni wakati mwafaka sasa tuanze kujitolea katika ngazi zetu za jamii kama ambavyo tunajitolea katika masuala mengine. Lakini niwaombe wenzetu wa UN Volunteer wanapotekeleza programu hii ya kujitolea, ni vema wakawezesha serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI na serikali za mitaa, hasa kwenye sekta mbili. Sekta ya elimu ambayo ina upungufu wa walimu tunaona inao, lakini hatuwezi kuwa na maafisa maendeleo na maafisa ustawi kila kata. Ni namna gani sambamba na utekelezaji wa programu zao watawezesha ofisi ya Rais TAMISEMI, ngazi za mikoa, ngazi za halmashauri, ili tuweze kuratibu uwepo wa watu wanaojitolea kupitia halmashauri zetu, na hasa kukizi pungufu la ualimu wa masomo ya sayansi na masomo mengine. Lakini dhana hii inaweza ikawekewa utaratibu, tukawa na watu wakajitolea kupitia idara ya maendeleo ya jamii, ambapo tunaweza tukaanzisha program za amsha ari zitakazokuwa zinatatua kero za barabara zilizoko mitaani, pamoja na mambo mengine madogo madogo. Kwa hiyo niombe hilo. Tunapoadhimisha wiki ya msaada wa kisheria, naomba nizungumze changamoto tatu ambazo tumeziona sisi watoa msaada wa kisheria na wasaidizi wa kisheria. Changamoto ya kwanza, Watanzania wengi wanasubiri hadi wafikwe na tatizo, na tatizo hilo liwe limeshindikana, ndipo waanze kutafuta ushauri wa kisheria au elimu ya kisheria, na hii inaleta changamoto sana. Niombe mgeni rasmi kupitia kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya ziratibu watoaji mikopo wanaoweka mikataba mingi. Moja eneo tulilopambana nalo ni mikopo isiyo na uratibu yenye riba kubwa. Kwa mfano, mkopaji mmoja alikopeshwa shilingi, pesa taslimu alizopokea ni shilingi milioni 17, lakini riba aliyowekewe ilikuwa inamtaka alipe milioni 30, na akaweka bondi ya nyumba yake bila, anasema kwa sababu nilikuwa na shida. Yule akalipa kiasi kidogo, robo tatu. Aliposhindwa ile robo, mkopeshaji hakutaka tena maelezo, akaenda kuuza hiyo nyumba. Kwa unaweza ukaona namna gani huku chini, hasa katika ngazi za serikali za mitaa, kupitia watendaji wa kata, watendaji wa serikali wa mitaa na wenye viti wa mitaa, watusaidie kuratibu aina hii ya mikataba ya wakopeshaji mbalimbali, na nadhani ni muda mwafaka Kuondoa adha hii. Eneo hili unakuta limefika mbali na tayari nyumba imeenda, ameenda ametumia dalali wa mahakama pasipo mfumo mzuri, na familia nyingi zikishatolewa nje ndio wanakuja kwetu. Eneo lingine tunapoadhimisha wiki ya msaada wa kisheria ni masuala yanayohusu ubakaji, mimba na ulawiti. Mashauri haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi kubwa imefanyika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hasa baada ya kuanzisha mpango kazi wa taifa, elimu imetolewa. Tumeona taarifa sasa zinatolewa katika madawati ya polisi. Changamoto iliyopo ni ufanikishaji mdogo wa mashauri haya. Mashauri haya yanapokuwa na ufanikishaji mdogo, hasa ya kumpa mimba mwanafunzi, ulawiti na ubakaji, yanaleta athari na yatafifisha jitihada kubwa za ambako tulikuwa tumefikia. Kwa niombe leo tunapoadhimisha tuyaangazie haya. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha mgeni rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndugu katibu tawala, Mheshimiwa mstahiki Meya Manispaa ya Ilemela, mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM, mwakilishi wa UN Volunteers, wageni waalikwa, waheshimiwa meza kuu, ndugu wakurugenzi wa azaki za kiraia zinazojishughulisha na shughuli za kujitolea, volunteers wote mliopo hapa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Naitwa Doris Kibasa, ni mwakilishi kutoka VSO, Voluntary Services Overseas. Sisi VSO tunao furaha kupata nafasi ya kuwakilisha salamu zetu za shukrani kwa niaba ya azaki zinazojishughulisha na masuala ya kujitolea nje ya Mwanza. Sisi VSO tumekuwa na miradi katika mikoa mbalimbali na katika mkoa wa Mwanza pia, na tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzipatia azaki nafasi ya kufanya shughuli zake nchini. Tunaushukuru pia Umoja wa Mataifa kwa kusimamia shughuli hii. Sisi nadhani VSO tunaweza tukatoa testimony kubwa sana ya ushirikiano ambao tunaupata hapa mkoani katika kufanikisha shughuli zetu. Tumekuwa tukipata msaada sana sana sana, na tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa mkoa na kwa serikali katika kutusaidia kufanikisha shughuli zetu, kwa sababu bila msaada huo na bila ushirikiano huo tusingeweza leo kusimama hapa na kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja kusherehekea shughuli hii. Tunaomba serikali iendelee kutuunga mkono katika shughuli zetu za kujitolea zinazofanywa na azaki mbalimbali hapa nchini, lakini pia kama inavyosemwa siku zote, tunawashauri pia wananchi kuwa na tabia ya kujitolea, kwa sababu sisi kama organization ambayo inafanya mambo ya kujitolea tumeona kwamba kuna mambo mengi sana na mazuri sana ambayo yanatokea kutokana na kujitolea. Na pia katika culture yetu sisi wa Tanzania ni kitu ambacho watu tunajitolea. Ukitokea msiba tunatoka wote katika mitaa tunaenda kwenye msiba. Ikitokea harusi tunafanya hivyo. Kwa hiyo ile spirit ambayo tunayo tayari sisi wa Tanzania tuiweke katika kujitolea zaidi, na kweli tutaona mafanikio. Hayo ndio machache niliyotaka kuwakilisha. Asanteni sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.